Msemaji wa serikali ya Iran amesema mafuta kwenye meli ya Adrian Daria 1 yameuzwa kwa mnunuzi ambaye hajatajwa. Meli hiyo ambayo awali ilijulikana kama Grace 1 ilizuiliwa kwa wiki kadhaa Gibraltar baada ya kukamatwa na maafisa walioishuku kukiuka vikwazo vya Umoja wa Ulaya kuhusu Syria. Meli hiyo ilikuwa imebeba mafuta ghafi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 130. Inaripotiwa kwamba bado ipo safarini katika bahari ya Mediterania ikielekea sehemu ya mashariki. Watabiri wanasema dhoruba iliyopewa jina Dorian inaendelea kuongeza nguvu inapokaribia visiwa vya mashariki mwa bahari ya Caribbean na huenda ikapiga Puerto Rico na sehemu jirani kesho Jumanne. Kituo cha kutabiri vimbunga cha kitaifa Marekani kimetoa ilani ya dhoruba hiyo kupiga sehemu ya Barbados, St Lucia na St Vincent na Grenadines. Ilani ya kutokea dhoruba kali pia imetolewa kwa Grenada na Martinique. Maelfu ya raia wa Msumbiji wanaendelea na ujenzi mpya baada ya kimbunga Idai kuharibu makao yao na mashamba katikati mwa Msumbiji mwezi Machi. Takriban watu 200,000 wanaishi kwa kutegemea msaada wa mashirika ya kimataifa, serikali na uongozi wa hifadhi ya mbunga Gorongosa baada ya kimbunga Idai kuharibu zaidi ya ekari milioni 2 za mashamba yao. Kulingana na Umoja wa Mataifa, jumla ya watu milioni 3 waliathirika sana baada ya vimbunga viwili kupiga pwani ya Msumbiji. Na rais wa Indonesia Joko Widodo ametangaza mipango ya kuhamishia makao makuu ya nchi hiyo kutoka Jakarta hadi mashariki mwa mkoa wa Kalimantan. Widodo ameambia waandishi wa habari kwamba hatua ya kuhamisha mji mkuu hadi visiwa vya Borneo jirani na Malaysia na Brunei imefanyika baada ya utafiti wa kina. Amesema kwamba sehemu mwafaka kwa jiji kuu itakuwa katikati mwa wilaya ya Pasir Panjang na Kutai Kartanegara. Mji mkuu wa Jakarta unakabiliwa na changamoto chungu nzima kufuatia idadi kubwa ya zaidi ya watu milioni 10 ambayo ikijumulishwa na idadi ya watu wanaoishi katika mitaa jirani inazidi watu milioni 30.